Nimekuwa mtu wa matatizo tu. Kikweli nafikia hatua nachanganyikiwa. Leo asubuhi nimetoka, nimeenda kazini na nimekutana na bosi. Lakini huwezi amini mama, nimesimamishwa kazi. Na nimejaribu kuongea na bosi ili kujua nini tatizo, lakini hakuna tatizo lolote lile. Na bosi ameniamuru nirudi nyumbani.
Sasa wewe kinachokushangaza hapa nini? Kipi kinachokufanya wewe ushangae hapa? Wakati siku ya kwanza tu kumleta mke wako nyumbani, nimekwambia kila kitu kwamba huyu mwanangu sio mke. Huyu mwanangu sio mke wa mafanikio kwako. Sio mke wa nyota yako. Sio mke wa future zako. Lakini hukunielewa wala kunisikiliza. Ulichosema wewe, mama, mimi nitaoa, huyu ndio mke. Nimezunguka, nimeona huyu ndio mke. Nikamwambia sawa. Lakini mimi mzazi wako nimeona huyu sio mke. Uling'ang'ana. Sasa leo unakuja kuniambia, oh mama, nimekwenda kazini, sijui kitu gani, nimeachishwa kazi. Mimi nakusaidia nini hapa? Ikiwa wewe mwenyewe kila kitu nilishakwambia tangu awali. Haya, unaona haya sasa lilotokea mwanangu.
Lakini mama, mimi sijaja hapa ili wewe uweze kunisema. Mama, mimi nimekuja hapa kwa sababu nina matatizo na nahitaji unisaidie. Habari za kuhusu mke wangu kwamba ni mchawi, mama, wewe umezipata wapi? Eh? Hivi kweli mke wangu mimi anakuwaje mchawi? Eh? Mama, mimi sidhani kama uko sahihi. Unanikosea. Unanikosea mama.
Hapo hapo. Na kusema kwa sababu kwanza nina uchungu na mimi, nina jazba hapa. Wewe kuachishwa kazi kwako, mimi pia sijalizika. Na nakusema kwa sababu ili tatizo wewe mwenyewe umelilea. Nilikwambia tangu awali. Leo umeona hayo? Haya, wewe unaniambia mke wako, kwa nini nimejua kama yeye ni mchawi? Mimi ndio wa kwanza kuliona jua. Ndio kafuata wewe. Unaona hicho kitu? Leo mimi nina jicho la pili, la tatu na la nne kumuona mke wako. Baada ya kumuona tu nikajua huyu sio mwanamke. Yule ana nuksi za kichawi. Ana nyota za kichawi pale alipo. Ametawaliwa na uchawi. Kwa hiyo wewe huwezi kufanikiwa kwa sababu ya yule mwanamke wako.
Mama, mama, hiyo iko sawa. Eh? Mama, mimi nimekuja hapa unisaidie. Lakini cha kushangaza mama, ndo kwanza unazidi kunikandamiza. Mama, mimi mwanao nina matatizo. Eh? Mama, nisaidie. Mimi sidhani kama uko sawa. Yaani sidhani kama iko sawa mama. Mke wangu mimi sio mchawi, nakataa. Mama, mimi nimekuja hapa ili unisaidie. Naomba unisaidie.
Watoto siku hizi bwana. Yaani mimi nikusaidie, labda uachane na mke wako. Nikusaidie mimi nikachote maji kisimani nimwage baharini. Nachota maji kisimani na mwaga baharini. Yaani nakupa msaada afu unaenda kulogwa tena. Nakupa msaada huku unafanikiwa unaenda kulogwa. Sifanyi biashara hiyo. Ukitaka msaada kwangu, achana na mkeo. Tena achana na mkeo. Uje kwangu uniambie mama, nataka msaada ili mambo yangu yaende.
Mama. Mama. Hii haiko sawa. Mama, hii haiko sawa hata kidogo.
Mume wangu. Mume wangu. Kuna shida gani? Maana toka umefika hapa na kuona upo tofauti. Tofauti na nilivyokuzoea. Kuna shida gani?
Kikweli siku yangu ya leo ni mbaya sana. Yaani nina matatizo. Hivi nikuulize kitu kimoja.
Niulize mume wangu.
Unajua nini kuhusu uchawi?
Uchawi?
Ndio. Yaani unajua nini kuhusu mambo ya kichawi?
Mimi mbona sielewi chochote mume wangu.
Nisikilize. Siku ya leo nimepoteza kazi. Na nilipotoka nimeambiwa wewe ndo sababu ya mimi kukosa hiyo kazi. Inamaanisha wewe ni mchawi.
Mume wangu. Yaani utafute kazi kwa sababu yangu mimi au kwa sababu yetu, kwa sababu ya kutufaa, kwa sababu yetu. Afu mimi nikusababishia matatizo kweli?
Haiwezekani mimi nikafukuzwa kazi bila kosa lolote lile. Eh? Alafu bado naambiwa wewe ndo sababu. Naambiwa wewe ndo mchawi. Nisikilize. Yaani kama wewe ni mchawi na umeweza kuniroga mpaka mimi nikafukuzwa kazi, basi uchawi wako huo huo ufanye uweze kunirudisha mimi kazini.
Asa mume wangu, yaani yatokea matatizo huko kazini useme mimi ni mchawi? Hapana mume wangu, mimi sijui chochote kuhusu uchawi.
Mimi siamini sana uchawi. Lakini ninachotaka kama wewe ni mchawi kweli, fanya unirudishe mimi kazini. Siku njema. Hey, kaka. Ah, naomba tuonane. Sasa hivi. Sasa hivi naomba tuonane kakaangu. Ah, sawa. Sasa nakuja hapa. Ah. Kaka, kikweli nina matatizo na nimekupigia simu uje hapa ili uweze kunisaidia.
Sawa na pole sana, japokuwa sijajua ni matatizo gani.
Kikweli nahisi kuchanganyikiwa na matatizo makubwa sana katika familia yangu.
Ni vyema ungeniweka wazi ili nijue na kusaidiaje.
Mamangu anahitaji nimwache mke wangu kwa madai kwamba mke wangu ndiye sababu, ndiye chanzo cha matatizo yangu katika maisha yangu. Nafikiri unajua kama napitia kipindi kigumu sana, na mama alichoniambia kwamba anahitaji nimwache mke wangu, kwamba yeye ndio sababu ya haya matatizo, lakini mimi sitaki kabisa kuamini. Sijui unanisaidiaje
Kweli huo ni msala, na cha kukushauri hapo, mimi ningekushauri utafute mganga. Inawezekana ukapata msaada mkubwa zaidi.
kaka. Yaani mimi na masuala ya waganga ni tofauti, siamini kabisa katika hilo.
Sioni njia nyingine, na hii ni kwa ajili yako, lakini mimi nadhani kama umenielewa, it is better ungefanya hivyo.
Niko wapi hapa?
Upo kwangu. Kwani hujui uko wapi hapa? Jana si tumeelewana mimi na wewe unakuja kulala kwangu.
Wewe unajua mimi nashindwa kukuelewa. Eh?
Wewe jana si tumekubaliana tunakuja kulala hapa kwangu. Na nikakwambia kulala kwangu hadi asubuhi 30,000.
Yaani wewe umekubaliana na mimi nikupe 30,000?
Ndio.
Wewe nisikilize. Sawa? Kitu ambacho ukijui, kwanza mimi najiheshimu sana. Na sina tabia ya kununua wanawake wanaojiuza. Eh? Yaani wewe inawezekana tu umenikuta mimi nimelewa zangu huko, umeniokota, umenileta mpaka nyumbani kwako afu sasa asubuhi unaniambia nikupe 30,000.
Unajizima data. Mimi sina wewe tumekubaliana kabisa. Umekuwaje wewe?
Mimi sina hela ya kukupa wewe. Na hakuna makubaliano ambayo tumeingia mimi na wewe. Sawa?
Hebu usinichanganye. Nitakupigia kelele huu mtaa wangu na ujua mwenyewe. Nitakuaibisha.
Utanifanya nini wewe? Unachokunifanya mimi?
Nimeshakwambia nataka unipe hela. Au unataka kujua nitafanya nini?
Hebu taja namba yako kutumia hela kwenye simu.
Leta nikuandikie.
Hela. Wewe kama una shida ya hela sema usaidiwe. Usiniambie mimi tumekubaliana kwamba nilikununua. Ah. Naomba uruhusu, naomba nifungulie mlango niondoke. Nifungulie mlango bwana.